Kuna neno ulilisoma katika mazingira fulani likawa ni tusi, na ukaja kusoma ukakuja kulisoma neno hilo katika mazingira mengine fulani likawa sio tusi. Haleluya, haleluya.
Amen.
Iko hivi pia, kuna neno unaweza ukalisoma katika mazingira fulani likawa ni tusi, lakini likawa ni tusi, lakini ukija kulisoma katika mazingira fulani linakuwa ni neno la kawaida. Haleluya.
Amen.
Linakuwa tu ni neno la kawaida, halina matusi ndani yake. Halina matusi ndani yake. Ndio sababu kuna majina mengine ya watu ukiyataja kwa mazingira ya kwao ni jina la mtu, lakini ukija kwa mazingira ya wengine anakuambia Bwana, unanitusi sana wewe, unanitusi kwa nini? Haleluya.
Amen.
Yeah.
Kwa mfano wa jina Nyang'au,
Mm-hmm. Yeah.
ukienda kwa Wakisii huko ni jina ya mtu.
Nyang'au kwa Wakisii ni jina ya mtu. Yaani malizia tu hapo. Ukija kwetu Western, alafu unaniambia Nyang'au, yaani unaniita jina mbaya, unanitusi. Yaani utakuwa umenitunisha viwango vya, yaani umeniona mimi kuwa mtu ovyo sana. Nyang'au. Na kweli Jenye amesema ni kweli, maana hata wakati tumekuwa kwa ushirika wa Times TV na pia kuna ndugu mmoja alikuwa anaitwa David Nyang'au. Yule alikuwa anasimamia Makongeni, alikuwa Makongeni kule. Alikuwa anaitwa David Nyang'au, ni Mkisii kweli. Alikuwa Mkisii kweli. Alikuwa anaitwa David Nyang'au. Sasa wakati mmoja hata nikitaka kumuita Nyang'au nashindwa kumuita Nyang'au, maana kwangu ni matusi. Haleluya. Kwangu ni jina matusi. Kuita mtu Nyang'au, yani hata huna amani ndani yako. Unakuwa yani unamuona kuwa ni mtu ovyo sana. Eh? Haya, mwingine anaitwa Pombe. Pombe.
Kwa mfano Wakikuyu nao utakuta jina Wang'ombe,
Wang'ombe.
lakini Wang'ombe unajua kuna mwingine anaita anaona kama unamtusi, maana ng'ombe.
Yeah, true. Ukija kwa Waluhya ukaita ng'ombe, unamtusi. Unaniita ng'ombe. Seriously. Ninamkia. Nina pembe. Ataweka wokovu wake chini usipochunga. Eh? Ninakula nyasi unaita ng'ombe. So lazima namaanisha unaposoma Biblia angalia mazingira ya neno pale. Haleluya. Mazingira kabisa inamata. Yanamata. Yanamata. So neno muktadha unakwambia hili neno lina maana gani. Haleluya. Muktadha ndio utakaoamua hilo neno lina maana gani. Neno moja linaweza likawa na maana mbili kwa sehemu mbili tofauti. Haleluya.
Amen.
Nyang'au, jina la mtu liko sawa, kwingine matusi. Haleluya. So neno moja linaweza likawa na maana mbili kwa sehemu moja tofauti. Ndio sababu unajua unafaa unashika mbali sana. Umeshawahi hubiriwa kwamba tazameni, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure.
Yes.
So aliyekutafsiria akakwambia bora tu imeandikwa elimu.
Elimu.
Popote imeandikwa nini?
Elimu
Elimu. So ukisoma elimu hapo unasemaje?
ya shuleni ni mbaya.
Hii haitokani na Mungu. So ukisoma tu elimu unaona kama haitokani na Mungu. Haleluya.
Amen.
Lakini ukisoma kwa muktadha utaona neno elimu linatafsiriwa kulingana na nini? Na muktadha wa pale. Haleluya.
Amen.
For example, ukisoma kwa Genesis, wakati ya Yakobo ni Isaka alikufa, Yakobo, wakati ambapo alifanyiwa mwili wake ulipakwa dawa ili uhifadhiwe kwa muda mrefu. Unajua wakati ule unajua hatukuwa na mahospitali, hatukuwa na mortuaries. Eh? Hatukuwa na mortuaries. Lakini unajua Yakobo alikufa. Angalia Yakobo kufa ndio wa Yusufu aitishe ruhusa kwenda kumzika baba yake. Babake ni baba yake. Baba wa Yusufu ni Yakobo. So tangu maandiko yanasema waliita watu si wakafanyaje, kuna vile wametajwa pale, wakampaka huo mwili dawa. Na ndio huo mwili ufanyeje?
Usiharibike.
Uhifadhiwe uchukue muda mrefu. Haleluya. So walimpaka nini? Dawa. So sasa angalia muktadha pale, dawa hiyo ilipakwa wapi? Kwenye mwili uliokufa. Si ni kweli? So ukichukulia kwamba neno dawa linatumika kwa maiti, maana tukija kwingine leo hii dawa unaweza inywa ikaponya mwili huu, si ni kweli? Lakini sisi dawa zinaponya mwili. Maana mtu atanisikia aseme Bwana, wale wanakataa madawa atasema Bwana Yesu ndiye anaponya tu. Lakini dawa haiponyi mwili.
Inaponya.
Sinaponya mwili jameni.
Yes.
Hebu nikuulize, wakati una maumivu kwenye mwili ukameza painkiller, baada ya dakika mbili maumivu yameisha. Kwani sio ni dawa umekunywa?
Yeah.
Maumivu yamefanyaje? Jamaa, hapa pamefura, unasukua na dawa, panakuja pana kaa sawa sawa. Si ni dawa jameni? Haleluya. Unajua tukiishi kwa akili pia, ama tukitumia akili, maana kuna mahali pa kutumia akili na kuna mahali pa, yani for example niseme mtu amefunjika mguu. Hiyo mguu imefanyaje? Umefunjika mguu kabisa hapa semeachana. Semefanyaje? Semeachana. So semeachana kabisa. Nataka unielewe semefanyaje? Ni ngozi tu ya juu, lakini ndani semeachana. Ikipigwa hata kujua kwamba imeachana wewe huwezi jua. Mpaka daktari atahusika kupiga picha. Ndiye ataona picha imefanyaje? Imeachana. So kwa akili ya kawaida si nafikiria huo mguu unafaa upeleke ufungwe. Si ni kweli? Ama tuseme ng'ombe wako amefunjika mguu imewachana. Na kabisa hata unafanya hivi unasema hii kabisa acha tutumie ng'ombe. Hii imeachana kabisa. So utaingia kwa maombi ng'ombe aunganishwe mguu. Huyo ng'ombe utafanyaje? Utafungilia, si kweli? So ni akili tu ya kawa. Maana kusema kweli mahali pa akili usipo watu wametumia mahali pa akili wakaweka imani. Mahali ambapo ungetumia akili ifanye nini? Kazi. So unafunga. For example, mwingine kuna mtu hapendi hataki mambo ya Mungu. Watu ukimwambia mambo ya Mungu akwambia hiyo vituko vyako vya maombi na Mungu wako kabisa, mimi nimewaona. Anafunjika mkono au mguu, anaenda anafungwa na anapona. Na hata ukimuuliza uliponaje, uliomba? Atakwambia kuomba nini? Daktari si wako, walilifunga mkono. So utasema kwamba Mungu amemponya wakati ambapo daktari ndiye amemshughulikia? Eh? Yeye hajaomba. Kwani huyu Mungu anafanya jamani. Mungu anafanyaga vitu automatically. Msamaha wake, waje Mungu ameshafanya msamaha katika mwanawe Yesu Kristo.
Yeah.
So huo msamaha umekaa. Watu watajuaje huko? Kwa nini anasema huo msamaha uhubiriwe? Maanake huo msamaha huwezi ukafanya kazi automatically. Unahitaji kuachiliwa. Na kama Mungu amefanya msamaha na unapokelewa automatically. So watu wote ambao watu wote wamefanyaje? Ni waokofu, si ni kweli? Ndio sababu mtu ni mgonjwa alafu anasoma mahali kwamba kwa kupigwa kwako sisi tulipona. Yeye ni mgonjwa, anasemaje?
Badala aombe, ananukuu, kwa kupigwa kwake sisi tulipona. So hajaomba, yeye anasema ya, kabisa anaumwa, yeye anasema nimepona. Ama yeye amejichasa, mimi nimepona. Wewe ni mgonjwa, mimi si mgonjwa. Lakini anaumwa, hajaomba, lakini maana hapo nyuma kulingana na vile tumefundishwa hapo nyuma, mtu akiwa mgonjwa hafai kukiri ni mko. Atukiri, ukikiri ni mgonjwa ndio unakuwa. Na sasa nikiri hiche na mimi ni mgonjwa. So Matthew anakuja, unajua vitu zingine by the way tulifundishwa vibaya.
Yeah.
Wewe ni mgonjwa kabisa, unaumwa. Inakubidi ujikakamue tu.
Yeah.
Wenzako wakija wasijue. Ati ukisema kanisa mimi ni mgonjwa, unasikia ni mdhaifu sana. Unatangaza tangaza ukiwa mgonjwa badala kuwa strong. Kwani nikiwa mgonjwa nafaa niseme mtu akiwa mgonjwa na waite wasee?
Wawekee mkono.
Eh?
Pengine hiyo mstari unasema aliye dhaifu na aseme.
Eh? Tulihubiriwa hivyo. Aliye mdhaifu na asema na Yesu anasema endeni mtawawekelea wagonjwa mikono na watafanyaje?
Tapona.
Sasa unatundikanga mkono na nyamaza. Unatamka nini?
Uzima.
Uzima ndani yake. So manake lazima hiki kitu kinahitaji kufanya nini? Uchukue hatua ya kufanya jambo fulani. Haleluya. Haleluya.
Labda nisaidie mtoto mahali au penye huwa anasema aliye mdhaifu na aseme niko na nguvu, sijui aliye nini na aseme sijui nini, aliye maskini na aseme mimi ni tajiri.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ilikuwa kejeli. Ukisoma kwa muktadha, alikuwa anawakejeli, hakuwa anawaambia namna ya kukiri, maana hao watu walikuwa wamelemewa sana, kama anawaambia hasa ule mwenye ako na nguvu, yaani ule mwenye ni mdhaifu sasa aseme yeye ni tajiri, yaani ako na nguvu, na ule mwenye sasa ni maskini aseme yeye ni tajiri.
Yeah.
Ilikuwa kejeli kwa watu fulani ambao walikuwa sijui walikuwa wamemkataa Mungu. Kwa hiyo mwenye kuandika ile ni kama alikuwa anatoa kejeli.
Lakini leo hii unasikiaje? Aliye mdhaifu na aseme nina nguvu. Yaani maneno ya kusema
Najua sababu hata juzi hata jana kesho tukiulizana kwa nini waumini ama wakofu wengi wako maskini. Hiyo ndio imefanya maana naambiwa aliye tajiri, aliye maskini aseme yeye ni tajiri.
Ni tajiri.
Rahisi tu kweli.
Akili yeye ni tajiri.
Amehangaika, hawezi saidiwa. Hawezi saidika maana hiyo ndio inasema.
Yeah. Mtu hawezi kusaidia by the way. True. Yeah. Haya, wewe ni mgonjwa kwa sababu unasema kwamba umepona. Huyu mtu alikuwa kuwekelee mikono akuombee, lakini kwa sababu umesema wewe si mgonjwa, atakuombea?
Hawezi.
Hawezi kukuombea.
Hata kama uko na nguvu, uko strong.
Yeah.
Atatamka ile azina akikuwekea mkono atasema.
Utajikufia. So kwenye kusoma maandiko kunatakikana umakini mkubwa sana. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mfano mwingine, ukitaka kumfahamu shetani, ukitaka kumfahamu shetani, ukitaka kumfahamu shetani. Leo tuko kwa kitabu cha Mwanzo tunachambua. Ukitaka kumfahamu shetani, lazima uende wapi? Mahali alianzia, si kweli? Yesu anakuja anasema kwamba Yesu alienda mpaka mwanzo. Yesu anaenda mwanzo anasema kwamba nyinyi ni kama baba yenu Ibilisi, si tokea mwanzo alikuwaje?
Mungu.
Tokea mwanzo alikuwaje? So kutokea mwanzo shetani, so kutokea, unajua shida iko hivi. Watu wanaosema Yesu Mungu alikaa na shetani, shetani alikuwa malaika mzuri, sio akateremka. Wanasoma hivi Biblia, Yesu anaposema kutoka mwanzo alikuwa muongo au muofu, hawasomi mwanzo wa Biblia, wanasoma mwanzo wa hewani. Maana anaposema tokea mwanzo, maana kutokea mwanzo ni kitabu cha Mwanzo.
Ndio mwambia kupenda.
Lakini sasa ukitoa kitabu cha Mwanzo Ukasema Yesu alikuwa anamaanisha huko mwanzo, wachana na Biblia, mwanzo wake. Unajua Mungu ana mwanzo kweli? Mungu hana mwanzo. Lakini Yesu anasema Ibilisi tokea mwanzo. So kuna mahali alianzia. Na mwanzo wake hajawahi kuwa mzuri, alikuwa ni muovu. Si kama tunapata. Mungu hana mwanzo. Wewe unaweza chambua mwanzo wa Mungu alianzia wapi? Maandiko, kulingana na maandiko, yeye alikuweko. Haleluya. Yeye alikuweko. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. So mtu anaenda mfano kutafuta shetani, alafu anaenda kwa Isaya 14. Mtu anaenda kwa Isaya 14. Ukienda kwa Isaya 14 ukaanza kusomea tu pale, unatafuta shetani, unaweza kosa kumuelewa shetani pale. Haleluya. Haleluya. Hebu Isaya 14. Mtu alisomea Isaya 14 chapter 1
Enda utoe Victor sweta.
Verse 1.
verse 1. Isaya 14 verse 1. Inasemaje?
Maana Bwana atamhurumia Yakobo,
Maana Bwana atamhurumia Yakobo,
atamchagua Israeli,
atamchagua Israeli tena,
naye atawaweka katika nchi yao
naye atawaweka katika nchi yao wenyewe, na mgeni atajiunga nao, nao wataambatana na nyumba ya Yakobo.
na
Unaona vile ameanza? Unaona vile ameanza? So manake story hiyo ameanza kitu tofauti kabisa. So ukienda huku katikati utaona anazungumza mambo ya ajabu ajabu, mara inaleta shetani, inaleta si shetani, inaleta shetani. So ukianza ukakwama pale unamtafuta kumjua shetani, sioni kama utamuelewa shetani vizuri. Very good. Ukisoma hapo maana sema ulikuwa nini sijui nini nini, unaelewa? Si umeshaisoma.
Yeah.
Ukishasoma hapo utasema alikuwa kwaya.
Mas.
Very good kabisa. Hiyo itakupeleka hapo direct. Kwamba unaona vinanda vimefanywa ndani yake.
Yes.
Vinanda vimefanywa ndani yake. Hivi huko huko inasema hivyo. Aliumbiwa vinanda sijui ndani yake sijui nini.
Sauti saba.
So utakuwa uchapata. So haiwezekani ukamjua shetani kutokea kwa Isaya 14. Kwa Isaya 14. Jambo la kwanza, ona, jambo la kwanza nataka unielewe. Soma namba 4. Isaya 14:4.
Utatunga mithali hii,
Soma tena.
utatunga mithali hii, mithali hii,
Utatunga. So hiyo ilikuwa ni nini? Hiyo ilikuwa ni nini? So kama utatunga mithali hii, maanake kila anaenda kusema huku mbele ni nini?
mithali
Ni mithali. Ni mithali. So tunaona kwamba ilikuwa ni mithali. Kwa hiyo kuchukua mithali literally utakuwa umejua mithali. Kuchukua mithali vile imeandikwa direct utakuwa umeielewa. So manake hapo ni mithali, unahitaji kuitafsiri hiyo mithali, na utaitafsiri mithali kutumia vipengele vingine, au utaanza kufikiria humo akilini. Haleluya. Hapo nyuma amezungumza kuhusu Yakobo. Haleluya. Amezungumza kuhusu kwamba Bwana maana Bwana atamhurumia Yakobo. Ukiangalia anasemaje? Hebu sikia. Atamchukua Israeli tena. Atamhurumia, atamchukua tena. Naye
katika
atawaweka katika nchi yao wenyewe. Atawaweka katika nchi yao wenyewe. Angalia, hii ni picha fulani. Hii ni picha fulani ambayo elewa, nchi yao wenyewe. Nchi yao wenyewe. Je, nchi ya Israeli, nchi ya Yakobo ilikuwa Kanani? Ha? Hicho ndicho Mungu alitaka kwao. So kuna kitu Mungu anazungumza hapa na si Kanani. Na kama walifika Kanani ndio nchi ya ahadi, wanaanza kuokoka nini sasa?
Kama huko ndio maziwa yatoka na kila kitu, sasa wako kwenye usalama. Walipofika Kanaani, walihitaji msaada ama wahitaji msaada? So bado nchi, Mungu anaweza kukupa nchi. Yaani angalia, Mungu wa rohoni, Mungu roho anakupa nchi yako wenyewe ambaye ni Nairobi. Ndio sababu unasikia leo kunahubiriwa Mungu atakupa kumiliki, utamiliki maeneo haya. Mungu ndiye anawapa watu mashamba.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Mungu anaenda anafukuza watu, anaua watu kwa mashamba, alafu anakupa umiliki. True. Ati angalia popote utaona macho yako, huko ndiko Bwana amekupa utamiliki. Kweli?
Sasa tuwe na nia mbaya ya kutenda ubaya,
Unaanza kuwa na nia mbaya. Haleluya.
ya kuwaua sasa ndio umiliki.
Yeah. Yaani mtu anakuambia angalia yale magari yamesimama pale na hizo nyumba. Anaanza kupossess. Sema I possess in the name of Jesus. Magari ya wenyewe. Shamba za wenyewe. Hata landlord akakusikia kwamba unatembea kwa shamba lako utamiliki, anakufukuza. Una possess lile limenunuliwa tayari.
Utamiliki manyumba.
Eh?
Una imagine hizo ghorofa.
Ati mtamiliki manyumba. Seriously. Huo ndio urithi wa Mungu.
Hapana.
Eh? Eh? But tulifundishwa tofauti sana. Yaani wewe unaangalia, unaambiwa angalia mpaka bali maji yako itafika mwisho. Huko Bwana amekupa. Ah, wizi wa hadharani tu mchana mchana hivi. Mtu anapita, yaani unaambia angalia magari yote inapita pale, lile limekufurahisha, possess it. Unaangalia Prado ya wenyewe unasema I possess, I possess, I possess. Naangalia ndugu Joshua na simu nzuri unasema I possess. Yaani naanza kuomba moyoni moyoni na I possess this, I possess, I possess. Simu ya wenyewe.
Na kama hata ni hivyo basi hata hatufuatilia hata ma 10 Commandments za Musa. Maana unaambiwa don't covet. Don't covet as at the same time una covet kitu cha wenyewe.
Unatamani kitu. Ya, kama hata ni hivyo baada, so utakuwa umevunja amri za Musa. Na kama Mungu alisema kwamba atawamilikisha nchi ya mwilini, hiyo nchi ilikuwa haina watu? Silikuwa na watu. So Mungu anawatamanisha kwamba watamani vitu vya wenyewe. Wakati huku sasa tuchukulie commandments, tuseme kwamba sisi commandments sasa wacha Mungu ndio mpeanaji. So manake Mungu kapeana kwamba msitamani, lakini huku anawaambia kwamba anawaaminisha vitu vya wenyewe ambavyo watu tayari wameshavimiliki. Bwana. So hapa anazungumzia naye atawaweka katika nchi yao wenyewe. Alafu sikia, na Wakeni na Mkeni atajiunga nao, nao wataambatana na nyumba ya Yakobo. Naelewa kwamba Israeli au Yakobo alikuwa ametengwa kwa ajili ya Mwokozi kupitia ndani. Haleluya. Walikuweko kwa ajili, wanaitwa taifa takatifu kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ahadi, walikuwa wamepepa ahadi ya Mungu ndani yao. Haleluya. Kristo alikuwa atatokea ndani yao. Na Kristo mwenyewe alitokea ama hajatokea? Ametokea ama hajatokea? Mkeni so kutokea vile alipotokea kule. Huyo Kristo tumemjua leo, si ni kweli? Tumemjua ama hatujamjua? Injili ilianzia wapi? Si huko ndio walianza baada ya Yesu kuja akaanza injili, akaacha kwa mitume, mitume nao wakaanza wakafanya injili mpaka leo tumeipokea injili. Haleluya. Tumeipokea injili.
Ili tuelewe kwamba si Kanaani. Anasema hivi, ukisoma Biblia ya New Living Translation nasema, "But the Lord will have mercy on the descendant of Jacob. He will choose Israel as his special people once again. He will bring them back to settle once again in their own land." Kuwarudisha back si kwamba ni Kanaani. Ukaelewa kwamba mwanadamu anapoumbwa aliwekwa kumiliki uzima wa milele, akae kama baba, akae kama Mungu mwenyewe. So anaposema he will bring back again, atawarudisha Kuwa kama yeye, wafanane na yeye kupitia mwana wake Kristo. So leo hii tusharudishwa, we are in the back. Kile ambacho Mungu sasa tunamiliki sasa, tuko katika umiliki, si mashamba ya nyama Kanaani ile.
Mwanadamu aliyekuwa amepotea. Maana bila uzima umefanyaje? Umepotea. So umetafutwa na Kristo. So tuko kwenye huo uzima ambao Mungu alikuwa amekusudia. Adamu alikusudiwa uzima, lakini akaenda mbali, akakimbia huo uzima. Haleluya. So lengo kuu hapa, for example Isaiah 14, lengo kuu ni kwamba alikuwa anazungumzia Yakobo au Israeli atakavyotoka katika utumwa. Haleluya. Yaani vile alivyotoka katika utumwa, ambayo picha ya Yakobo kutoka katika utumwa ndiyo picha ya mwanadamu kutoka katika dhambi au kukombolewa, kutolewa katika nguvu za giza na kuingishwa katika ufalme au katika nuru, kutolewa gizani na kuingishwa wapi? Nuruni. Angalia, Isaya alikuwa nabii, so alikuwa na prophesy. Haleluya. Alikuwa anatoa unabii. So hapa ukianza kujenga hapo mahubiri ya shetani, utakuta kwamba lengo kuu hapo ilikuwa ni lugha ya ukombozi kwa ajili ya mwanadamu katika Kristo Yesu. Haleluya. So ukianza kujenga fundisho la shetani ukakosa kuwa mwangalifu katika maneno ya asili, utajikuta kwamba umemweka mbinguni kwamba alikuwa anacheza kinanda na alikuwa mzuri sana mpaka akaasi huko mbinguni, Mungu akamteremsha chini. So alimteremsha chini wapi? Maana kwa shamba la Edeni huwa hatuambiwi kwamba alitolewa huko juu akateremshwa kwa shamba la Edeni. Haleluya. So mithali sio lugha, bali mithali ni mfano. Haleluya. Ni mfano. So mtu akisema kwa mithali hawezi kuwa anakuambia direct. Haleluya. Haleluya. Mithali, yani mtu akikuongelesha kwa mithali, maanake hakuambii direct, hakuambii wasiwasi. Umeelewa? Anakuwa hakuambii wasiwasi. Mfano, kuna mtu hey, but hii area ni nzuri, tutajifunza vitu nyingi by the way, lakini si leo, next. Mfano, kuna mtu anakuongelea vibaya na anasema leo, yaani mtu waje niseme nataka kuongelea ndugu Joshua vibaya, tumekosana, alafu nakuja hapa nawaambia leo nimekutana na kondoo, leo nimekutana na kondoo. Haleluya. Watakaoelewa watajua anasema amekutana na mtu, yani mjinga mjinga tu eh. Haya niseme hivyo, ama nimekutana na punda ama nimekutana na fisi leo, nimekutana na fisi. Yaani unaongelea mtu mjinga, yani unaenda mchanja mchanja, vitu kama hizo. Si ni kweli? Watakaelewa chenye hiyo mithali, nimezungumza mithali. Eh? Au mtu amekuwa hapa akatoka, alafu nikasema angalau fisi imeondoka katikati yetu. Wale wanaelewa watajua anasema mtu ambaye alikuwa analeta mashida katikati yetu. Haleluya. Amefanyaje? Ameondoka. Haleluya. Ameondoka. Na yule ambaye atachukulia au atafikiri yani yule ambaye atachukulia literally kwamba atachukulia ile lugha wasiwasi bila kuitafsiri, yeye atajua kweli fisi kumbe alikuwa humu ndani na amefanyaje? Enda. Au nilisema nimekutana na kondoo, yeye atachukulia ni kweli ndugu fulani amekutana na nani? Na kondoo hapa njiani. We, mimi nilikuwa namaanisha kondoo, kwa namaanisha si kondoo. Haleluya. Ndio sababu Yohana anaposema tazama mwana kondoo haichukuae dhambi ya ulimwengu, ni mithali. Ametumia lugha ya Agano la Kale kuelezea kitu halisi.
Wewe ukimuita Yesu mwana kondoo, Yesu ni mwana kondoo ama ni mtu ambaye ni Mungu, si ni kweli? Yesu ni Mungu, si mwana kondoo. Mnaelewa? Yesu ni Mungu, si mwana kondoo.
Unasema mwana kondoo Mungu.
Ni picha, ni lugha ya picha. Haleluya. Ni lugha ya picha.
Eti mwana kondoo Mungu.
Sasa nikuulize, alisema tazama mwana kondoo ichukuaye dhambi. Sasa mimi namwambia Matthew, Matthew tazama, ni mwana kondoo alichukua dhambi yako. Really? Matthew anajua mwana kondoo ama anajua Mungu mwenyewe aliufaa mwili huu akaja akaichukua dhambi yangu? Haleluya. Manake wale ambao bado wametumaa ni wachanga katika masuala ya imani. Wakiambiwa mwana kondoo angalau watafanyaje? Watapakia pale. Lakini mtu ambaye anazungumziwa wasiwasi, anaambiwa wasiwasi kwamba Mungu alifanyika mwili au mwanadamu.
Yaani unajua kondoo ni ile kitu inanyenyekea.
So unaona walitumia mfano vile kondoo anavyonyenyekea, vile kondoo alivyo, yani anamwambia tuenda, anaenda tu. Yani alitumia mfano wa kondoo kuelezea nini? Kristo au Yesu. Maanake huwezi ukatumia simba kumwelezea nani? Yesu. Wewe uko umeinua mkono.
Juzi nani kaindi?
Wewe acha tujifunze bwana.
Alafu pia walijua kondoo alihusika moja kwa moja kwa ajili ya dhambi.
Tena walijua kondoo alihusika moja kwa moja kwa ajili ya dhambi.
Kwa hiyo hata aliposema ndio mwana kondoo aichukue dhambi ya ulimwengu, Waisraeli waliokuwa pale walishikanisha.
Hao walishikanisha. Maanake alitumia lugha ya wana wa Israeli waliokuwa katika Agano la Kale wakati huo. Haleluya. So kama Yesu amefananishwa na karakta za kondoo, so Yesu anaweza fananishwa na karakta za simba. Yesu ni kama simba angurumaye, anaitwa Simba wa Yuda. Wewe unaelewa simba wewe? Kama Yesu ni simba, wewe unaishi. Simba anaacha wanyama wengi. Hebu angalia simba vile anaonea wanyama. Si kama mmeona vipindi vile simba huwa anatatanisha wanyama mpaka anahurumika ndani yangu, by the way. Anafuata tu mnyama innocent, jamaa anakamata anakula. Anaua bwana. Yaani hebu umeshawaona ameshika linyama, mnyama mkubwa hivi, jamaa wanatandia huku nyuma, wanamtandia, wanang'ata huku kwa shingo bwana, mpaka wanaangusha chini. Unafurahia? Yesu angekuwa hivyo, kuna mtu mmoja angekuwa anaishi. Ukipita njia mbaya na kumaliza.
Tuchukulie mfano, Yesu ni simba. Alafu tunaambiwa shetani pia naye ni kama simba angurumaye.
Shetani kama simba anguruma akitafuta wale wa kumeza,
Kama Yesu ni simba, kwa njia nyingine ni kama nasema shetani ni kama Yesu.
Yeah. Unaona vile maandiko yalivyo sasa. Sasa ukisikia ya Yesu ni kama simba wa Yuda akinguruma na kuambia, akinguruma na kuambia ni simba. Karakta ya simba haiwezi kaingia kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Haya, wacha tuchukue simba na kondoo. Wanaweza kaa sisi moja? Wanaweza kaa? Kondoo akipita tu, yani wacha tuseme simba, unaelewa? Simba na ndio sababu kuna pombe inafananishwa na simba pia. Kuna unasikia kama machozi ya simba. Kuna pombe imeandikwa simba. So unaona mahali unaweka Yesu wako. Haya, chukua kondoo, simba ana njaa. Yaani anasikia kweli nataka kula. Alafu kondoo asipite karibu. Apite mbali. Jamaa aone. Atamwajia. So kondoo na simba hawezi kaa sisi. So kama kondoo na simba hawezi kaa sisi moja, unaweza ukamuitaje Yesu simba na tena umuite kondoo? So unaona na wanyama wawili tofauti. Manake simba ni karakta za Ibilisi. Kondoo ni ana karakta za nani? Kristo. Au Kristo akisema amechukua karakta za kondoo. Manake kama simba ni karakta za Ibilisi, kondoo naye karakta za Yesu. Manake hawawezi wakakaa mahala pamoja. Sasa kuna kitu kwamba mtu anakuambia oh, Mungu, shetani katokeanga kule kule akakutana akaenda mpaka kwa Mungu kamwambia Mungu anamuulizanga watoka wapi? Yaani wanajadiliana. Mungu hawezi akawa na majadiliano na adui yake shetani. Shetani anaangamiza, shetani anatia magonjwa, anaua, alafu Mungu anamspea wakae naye wakiongeanga nini? Alafu Mungu anamwambia ya nimekuruhusu mshikeshikenge huyo aibu wangu. Kweli really? Baba wa upendo naye mjua. Kweli? Ndio sababu ukisoma kitabu cha Ayubu, hata aliyeandika kitabu cha Ayubu, wa ufahamu wake na Mungu ulikuwa mbali sana. Haleluya. Hakuwa na ufahamu kumuhusu Mungu. Ukisoma kwa stati utakuta haya mambo. Utayakuta. So ni vizuri kusoma maandiko wapi? Hapa na hapa. Haleluya. Ni vizuri kusoma maandiko. Nafikiri tutataka tumalize tu. Ni vizuri kusoma, yaani unasoma hapa, unasoma hapa, unasoma hapa, unasoma, soma Biblia yote, unasoma huku, unasoma huku, unasoma huku, inakuja inaleta jibu. Haleluya. Usistick mahali pamoja. Naposema hivyo, tuko kwa kitabu cha Uchambuzi wa kitabu cha Mwanzo, ni Mwanzo. Usienda pale mti wa uzima unakaa pale. Unaenda pale nyoka unakaa pale. Unaenda hiki unakaa pale. Dhambi ya Adamu alikula matunda. Kwani matunda ya mpera hii ya avocado ukikula dhambi inatokeanga wapi?
Tunasemanga Adam's apple.
Eh?
Kumaanisha apple.
Ai, hata hapo bana mimi sijui.
Adam's apple.
So ukizungumza kwamba alikula miti hapo nini nini, ukawa ukabaki hapo bana, mimi najua kabisa alikula mti.
Sio
Kwanza hapo maandiko yanasema mti wa ujuzi wa mema unaitwa mti wa ujuzi wa mema leo hii, si sahi. Huko nyuma wewe umeshawahi hubiriwa kwamba huo mti wa ujuzi wa mema na mabaya umeshawahi ambiwa si mti wa kuona kwa macho? Si uliambiwa ni mti kabisa, walikula kabisa, hata picha siko.
hata ikakwama hapa, hata sijui walikuwa wanasemaje, ati wanaume wako na kitu hapa kabla
Ni apple
Mwanaume alikula yake.
ikakwama.
ya mwanaume ilikuwa hapa.
Ndio kuna hiyo kitu hapa hivi.
Ilikwama wakati Mungu alimuita
Really?
Atimuita kabla hajembeza.
ikamnyoka. Ndio maana wako na hii.
Wako na kitu hapa hivi. Sasa wanaume wako na kitu hapa hivi.
Hebu sikia.
Inaitwa Adam Sefu.
Adam's apple.
Eh.
Unajua hebu kuna vitu, hebu sikia mfano. Hawa watoto wangu wadogo kina Rashi, kina Aiso ameanza kujua saa hii. Rashi na Feba. Mnajua yule dede mkubwa? Yule dede, yule ikakala, yule mkubwa yule.
Eh, yeah, yeah.
Huyo. Kuna wakati mmoja walikuwa naye kwa nyumba huyo dede, so niliwaambia kwamba nilishawahi kula huyo dede, ndio huyo alikuwa manga hapo. Sasa ukiwauliza kina Rashitu vizuri, nini ilikuwa mababa atakwambia ni yule dede. Sasa uje kama ataendelea kuwa na huo ufahamu, hataambia wengine.
Atawaambia.
Yeah, lakini je, huo ndio ufahamu kamili wa hii? So waliokuja walituambia, walitangulia na injili wakatutanganya sana.
Ati wanaume Mungu aliitana kabla Adam hajembeza.
Nikakwama hapa.
Ndio maana wako na hiyo kitu hapa.
Sasa hebu sikia, huyo alikuwa ni Adamu. Wewe ni Adamu.
Solomon
Adamu lake lilikuwa hata wewe ulikuweko, ulikuwa umezaliwa.
generation yake. Generation yake.
Na kuna generation kasi, maana pia Biblia imekataa generation kasi haiko. Haleluya. Kwa nini nasema baba atachukua uovu wa mwana na mwana atachukua uovu wa baba? Haleluya. Kila roho itendayo dhambi ndio itakao kufa. Haleluya. Yeah, so dhambi ni kwa mtu peke yake, si? So huwezi enda kwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya ukasema kwamba ni matunda ya kushikika. Manake ametumia kama lugha ya picha. Lugha ya picha. So ni vizuri kutong'ang'ania mstari mmoja. Ni vizuri kutong'ang'ania mstari mmoja. Kung'ang'ania mstari mmoja yani ni kusoma mstari alafu unakaa pale, unaingia kwa maombi, unang'ang'ana, nataka kujua hapa maana yake ni nini. Soma maandiko huku na huku, tembea kwenye Biblia, tembea huko kwenye Biblia, utapata majibu yake. Na shida ni kwamba huwezi ukafanya hivyo kama hujafundishwa. Haleluya. Ndio vizuri kuna kitu kinaitwa Bible study ambacho tutaanza hivi karibuni Bible study.
Kufanya. Haleluya. Bible study kusaidie namna ya kusoma Biblia. Hatuwezi kuassume unajua kusoma Biblia mpaka tukufundishe kusoma Biblia. Ndio sasa hata ukiwa peke yako unaweza ukasoma Biblia ukiwa peke yako. Haleluya. Yeah, so mniombee, ombee uongozi hapa na tuombeane tufanye hivyo. Haleluya. Ni vizuri sisi wana wa Mungu tunaomba, alafu mambo yana mazingira yanakaa sawa, nguvu za Mungu siko kutuwezesha tufanye hivyo. Haleluya. Yeah. Tukiwa na Bible study ili watu watajua, watu wajue. Ni kama kuassume kwamba waamini wanajua kuomba, wanahitaji kufundishwa kuhusu nini? Maombi. Sasa hebu niambie, tukikutana kila waje tu assume tunakutana kila siku kila siku, hautajua hii maneno. So utajua vitu nyingi. Lakini sasa shida ni kwamba ka Jumapili kamoja haka bwana kanaleta shida. Haka Jumapili wewe sikawa. Ndio wakati mwingine nakubidi urarueko huku, kongeko tu huku. Hata mtu anaweza kosa mpangilio kwa sababu ya Jumapili moja. Lakini kama, hebu niambie, kama tangu tumeanza uchambuzi wa kitabu cha Mwanzo tuko part 12. Hiyo ni miezi mingapi? Hiyo ni wiki ngapi? Wiki 12, si ndio? Wiki 12 ni miezi mingapi? Miezi 4, si ni kweli? So tungekuwa tunapatana, wacha tuseme si kila siku. Tunapatana siku tatu.
Ama hata tatu.
Tuseme siku tatu.
Tuseme ni miezi 3 hiyo.
Eh?
12 weeks. 12 weeks tuseme ni miezi 3.
Yes.
12 weeks.
12 weeks.
Tuseme ni miezi 3 hiyo sasa.
Miezi mitatu. Sasa tuchukulie tunakutana kwa siku tatu per week. Tungekuwa chapter, tungekuwa part kama part 12 ni miezi mingapi?
Itakuwa 36, volume 36.
Hujanielewa. Nasema kama tungekuwa tunapatana kwa wiki, maana angalia kwa kila Jumapili kwa miezi mingapi? Mitatu, tuna volume 12. Na kama ni kila siku, wacha tuseme tumeishia volume 12. Tumeishia volume 12 kwa miezi mingapi? Mitatu. Kwa kila wiki Sunday moja. So kama tungekuwa tunakutana siku tatu tatu kwa wiki, singekuwa volume ngapi? Eh? 36. Nyinyi mna
Kwa mwezi moja 12.
Kwa mwezi ya.
Kwa mwezi moja 12, kwa miezi mitatu 36.
Ya.
Si hiyo miezi mitatu
Kama ni mara tatu tunafundisha hiyo kitabu kwa wiki mara tatu, sasa tungekuwa volume 36.
kama kwa miezi Kwa hii miezi 3 sasa tungekuwa 36.
Kama kwa hii miezi 3 za hii so far tumeenda tungekuwa 36 volume
Oh, tungekuwa volume
36 kama mara tatu kwa wiki.
kama ni mara tatu kwa wiki, volume 36. Maana yake tungekuwa tumeshamaliza. Ya. Tungekuwa tumeshamaliza. Tungekuwa tumeshamaliza. So maana yake kwa siku tatu kwa wiki tungekuwa tumeenda volume nyingi, si ni kweli? Maana yake tungekuwa tumeenda maili kubwa, tungekuwa tu hilo fundisho, maana tuseme kwamba hilo fundisho lingekuwa tumeshaisha,
Na kama ni hapo tumefikia, na kama ni hapo tumefikia, kama ni mara tatu kwa wiki tungekuwa na mwezi mmoja.
ya tuko kwingine. Ya. Kumaliza.
Yaani so far mahali ambapo tumefika 12, hiyo tumecover kwa miezi 3. Kama ni mara tatu kwa wiki tungekuwa tumecover na mwezi mmoja.
Hapo ndio nilikuwa nataka. Good. Tungekuwa tumetumia mwezi mmoja kufanyaje?
Kucover hapo tumecover.
Kukava hapa penye tumekava.
Hapo tumefikia.
Badala ya miezi 3.
Badala ya miezi. Sasa mnaona umuhimu sasa. Nafikiri hicho tunaelewana pale. Hiyo hapo mko sawa kabisa. Sasa unaona shida penye iko. Na usijue hii mambo inawezekana kama watu watakuwa serious. Haleluya. Tutamalizia hapo na acha tumalizie hapo, tutaendelea. Malizia, kata nini yako. Tamalizia.